Nilikuwa nataka kujibu huyu na mtu yeyote mwenye anaona hii video. Hakuna qualification ya kuwa dalala. Na hakuna mahali madalala wanaenda graduation. Hiyo ndo tu statement yangu ya kwanza yenye naweza kuambia, my dear sister. Hakuna mahali imesemekana tukae Saudi 10 years ndo ukuwe dalala. Ni hawa tu yani washosho wanatunini tu, but it's not like that. Neema ya mtu ama kile Mungu alikupangia inaweza fanyika tu. Hakuna mahali penye wamesema eti lazima ukuwe na miaka 10 huku ndio ukuwe dalala. Hapana. So iko hivi, as for me, mimi sikufanya kazi nje sana. Mimi nilikemboi, na wakati nilikemboi I had a friend ambaye most of you people wanamjua ni Joy. So wakati tulikemboi na Joy, tulikemboi siku moja, tukapelekwa kwa dalala fulani. Mi najua ananiwatch na hata wale wenye tulikuwa nao pale. So huyo dalala alikuwa na bwana pale, na pia huyo dalala I think pia alikuwa insecure sana, kwa sababu kupata kwa jikoni utasikia dadi hajakula sijui nini, so inabidi mtoke nini, unaona vitu kaa hizo. So huyu dalala ni kama hakuwa anatupenda sisi Waluhya ama sijui niseme hivyo. Pole, lakini alikuwa dalala Mkikuyu, lakini hakuwa anatupenda, unaelewa? So mimi na Joy tukaona tutafute njia ingine. Na Joy kumbe dalala wake ndiye alikuwa amelipa huyu dalala amtolee tu Joy, but Joy alikuwa wa ule. Na ule pia alikuwa Mkikuyu. So mimi Joy akaniconnect nikaenda kule. Kufika kule tukapata mambo ni same same. Tuliteseka. So tukapata mambo ni same same. Chakula hakuna, yani kuna ubaguzi ubaguzi. Ikabidi tufanye nini? Mimi by the way, mimi ndo nilifanya tufukuzwe. Cause mimi nilikuwa mtu wa kuongea, nikiwa na shida mi naongea. So hiyo siku mimi nikawa naongea mingi. Unajua Joy wengi wenye wanamjua ni mpole, lakini mimi ni kiherehere. So mimi nikaongea. So kuongea nikafukuzwa saa 9 ya usiku. Na juu Joy hangeweza kuniacha peke yangu na sisi tulikuwa tu pale Waluhya wawili, akaamua yeye pia atoke na mimi, lakini hakuwa kwa nyumba, alikuwa kazini. So mimi vile nilifukuzwa nikaachwa pale nje, nikawa nimeogopa sana kwa sababu wa Pakistan wako nini, maybe wangenifanyia kitu mbaya. Polisi wakakuja wakanichukua. So polisi vile walinichukua wakaenda kunitafutia mahali pa kulala kwa couple room. At that time sijui nilikuwa vile nilipelekwa kwa couple room, mi nilifikiria maybe wa mapolisi pia watanhurt, but walipea huyo mama shilingi 100. Aliwaambia sijui kulala sijui how many hours ni 100. So walinilipia mpaka kufika saa 6 mchana. Juu niliingia pale I think saa 9, nilifukuzwa usiku kabisa. So vile polisi walinilipia nyumba, mimi nikabaki pale. So nikaambia Joy, mimi nimefukuzwa kwa nyumba na wamechukua vitu zangu na mimi niko hapa. So kesho yake kitu saa 6 Joy akatafuta vile nakujiwa pale. Unaona, akatafuta vile naweza kuokolewa pale. Nikakuja nikachukuliwa na tulikuwa na pesa kwa M-Pesa yenye ilikuwa imebaki kidogo. Najua sasa Joy pia ameomba huku, nimeomba huku. Tukatafuta room Jaradia ya shilingi 2,000. Kumbe tulitafuta room kwa watu wezi. Baada ya mwezi tena wakatuambia hapana, eti hatukulipa pesa, tukatolewa. So vile tulitolewa ilibidi niende kazi tena. Unaona, ilibidi niende kazi, nikatafuta kazi kwa mama mwingine at that time. Nimemsahau jina, but alikuwa anaitwa mama something hapo. Kanipea kazi kwa familia wa Sudan, nikakaa hapo, tukapata pesa tena, na ndio maana nikatafuta. Sasa ni at that time nilikuwa na Msaudi, si ndio? So huyo Msaudi akaniambia anaweza niactivatea line, na pia akaniambia vile najua Kiarabu vizuri sana. Mimi nilikuwa kierere sana. Akatufanya nini? Akaturudisha nyumbani. Okay? Tukakuja tukarendi nyumba sasa mahali penye tuko. Vile tulirendi nyumba, tukaendea Joy kesho yake kazini. Nikamwambia wewe, guess what, tuko na nyumba kubwa, tumepata nyumba na sasa sahii mimi nitakuwa dalala. So nikamtoa kazini, tukakuja hapo nyumbani. Nikapata kazi ya kwanza. Kazi ya kwanza kwa line yangu Joy ndiye alienda. Line zangu zote, ya kwanza hii ya Waarabu, Nilipeleka Joy kutest tena wakati yenye hii kazi ya wa foreigners ilitokea pia nikampeleka. But Joy has never been interested kukua dalala kwa sababu kama angekuwa interested angekuwa, cause nimekuwa nikimwambia kila saa nikimuuliza, si uache tuweke hostel ingine na wewe uweke ingine alafu tukue sasa hatutakuwa tunapeana makazi nje. Ananiambia hapana, mimi napenda tu kufanya kazi. So chenye nilikuwa nakwambia my dear sister, hakuna graduation yenye madalala wanaendanga. As long as you are smart, as long as you are smart na unaweza defend wasichana. Mostly kazi ya udalala inataka mtu mwenye ako strong, mwenye anaweza defend wasichana kwa sababu unaweza hata faint. Unajua kuna madalala wengine unasikia tu madama amefungia msichana wako, unaanza kuenda choo ukirudi. No, inafaa usimame kama wewe, uhakikishe umefight mpaka huyo msichana amefunguliwa, uhakikishe msichana amelipwa mshahara, uhakikishe unajua unaweza kosa labda kupea msichana mahali pazuri pa kulala hapa kwa nyumba, lakini upee msichana mahali pazuri kazini, umake sure msichana amefanya kazi yake na msichana amelipwa, ya msichana asidhulumiwe. So it's not a matter of ati miaka ngapi umekaa huku, ama it's not a matter of uko aje, as long as uko na laini. Na mi huambia watu ukweli, acha kununua line eti mtu amekudanganya nunua line ya udalala. Chukua ile line yako, okay? Ambia mtu anajua kuactivate line, mwambie Sarah, mi nataka hii line yangu ikuwe line ya udalala. Kuna apps utaekewa hapo ndani na ila hii namba yako italipiwa pesa fulani kutoka kwa STC Pay ama kwa bank. After then line yako itaanza kuingiza kazi yenyewe. Kwa sababu gani? Pesa umelipia na ni kiwango ya pesa utalipia. So we mwenyewe utakuwa unafanya nini? Unalipia hiyo line yako we mwenyewe. Kuna wengine wenye wameweka hadi line zao Twitter, wengine wameweka kwa ma apps, wanajua. Sitaki kutambua siri zao wasije wakanipiga mawe. But line za udalala hakuna mahali zinauzwa. Ni apps tu mtu mna activate ama mnaweka ndani, mnaweka nini, wengine wanatumia hadi Google, the more inapiga the more unalipa. So ndio hivyo, hakuna graduation ya udalala my dear sister.